Juzi nilipata habari ya moja katika ndugu zangu, rafiki zangu mmoja ambaye anaishi karibu Mbagala hapa. Ilikuwaje? Tulikuwa tukikutana katika ahali mbalimbali na mambo mbalimbali, tafakari mbalimbali katika kutafakari viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nilipigiwa simu na mtu ambaye wa karibu yake, ananiambia ndugu yako fulani unamfahamu? Naam. Kamwambia ndio namfahamu, tumemzika juzi Alhamis. Naam, amekufa. Lakini ilikuwa kwa vipi? Miongoni mwa dalili na ishara kama hizi ilimkuta huyu bwana, ananipigia simu na ananielezea ni mke wake, mimi sijui, sina hili wala lile. Ananiambia Sheikh, ndugu yako bwana fulani amefariki, una habari? Kamwambia sina habari mimi. Ananiambia siku ya Jumanne ameniaga nyumbani, nimemwaga mimi, ameniruhusu mke wake, ninatoka ninampeleka mjukuu wetu mahala fulani, ninaenda kulala kule. Ninafika Mbagala rangi tatu, ananipigia simu, nimemwacha nyumbani. Ananiambia mke wangu mmefika? Nikamwambia bado niko Mbagala. Akamwambia mke wangu nimekumisi sana. Wakati huo amemwacha nyumbani, nimekumisi sana. Mwanamke akashangaa akasema, umenimisi vipi na kati muda mfupi nimekuacha nyumbani mke mume wangu, kesho ninarudi nampeleka mtoto kwa mama yake. Lakini ndugu zangu, kilichotokea akasema, ustadhi, mimi nilienda katika safari, ninafika na kuelekea, ninapigiwa simu nyumbani na majirani, mume wangu.